Tunaandika, tunajaribu kuonyesha vipaji vyetu na kuandika ngonjera nini nini. Kwa hizo zilikuwa ni sehemu ya kwanza kujiona mimi napenda muziki. Na mtu ananijua mimi tangu Abasi, na alikuwa na ndoto za mimi kuwa 20.
Na kuna wafahamu.
Yeah. Anaitwa Sefu Mduda. Yeah.
Ilikuwaje huyu? Alifanya nini kwa?
Yeye ndo alitambua hasa na kunifanya na mimi niamini kwamba kweli mimi nina uwezo. Yeah, alitambua kipaji changu. Nakumbuka ilikuwa ni first time tulikuwa tunaenda kuogelea. Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Saleh Kiedu. Yeah, tulikuwa tunaenda kuogelea kule Kunduchi. Tulikuwa tunaenda Bahari Beach huko. Sasa wakati fulani kule, sidhani kama sasa hivi pakoje, lakini wakati fulani kule ilikuwa usafiri wa kuelekea kule kuanzia pale wanapoita Kongo nani Mtongani, sijui Mtongani, kuanzia pale kuelekea kule ilikuwa usafiri ni baskeli tu. Sasa wale watu kutokana na sisi jinsi tulivyokuwa, muonekano wetu, wale watu ambao walikuwa wanatuchukua kwa baskeli kutupeleka, wao moja kwa moja wakasema, vipi mnaenda studio ama vipi? Wakati huo yule mwenzangu Saleh alikuwa yuko na pesa, tunaenda kutumia tu, alafu anajuaga kwamba mimi naimba, pamoja na kwamba na yeye kwa wakati huo alikuwa anaimba. Akasema poa, tuweze tukaweza hapo studio tukapaone. Kama itakuwa tutaweza, tunaweza tukawalipa ilimradi tufanye hata nyimbo moja. Sawa, tumefika kule. Lakini yule bro baada ya kutupokea pale, tukafanya wimbo unaitwa Tamaa Mbele. Ulikuwa ndo wimbo wangu wa kwanza kurekodi pale. Nilivyorekodi huo wimbo, yeye akasema kwamba hakuna haja ya kunilipa, sawa sawa, na kuanzia sasa hivi wewe utakuwa chini ya hapa. Japokuwa ilikuwa sio studio kubwa, lakini kwa wakati ule ilikuwa kwa upande wangu mimi ni kama vile tuseme sijui ni studio gani kwa sasa nikikulinganishia. Yeah.
Unaitwaje hiyo studio?
Saifi Record. Hata katika albamu yangu ya kwanza kuna baadhi ya nyimbo niliziacha, hata sikuzibadili kuzifanyia remix kwa sababu tu nilikuwa nataka nibakie na kumbukumbu ya hicho kitu. Yeah. Kwa hivyo nikarekodi ule wimbo, yeye akaniambia kwamba huko kuanzia sasa hivi kila utakapokuwa unahitaji kurekodi, panda gari Kimanzichana, njoo huku, kuanzia nauli ya kurudi na mazingira yoyote ambayo yatakuwa yanakukwaza, mimi nitakuwa nakusaidia. Na ndio ilikuwa mwanzo wangu mimi huo. Yeah. Ndio maana nasema siwezi kumsahau.
Na Tamaa Mbele, hii nyimbo iliandikwa kwa, ulikuwa umeshaiandika au ilitokea tu umeingia studio?
Mimi sasa hivi naweza nikasema siwezi kuandika sana au sifanyi kuandika mara nyingi, naandikia studio. Kwa sababu gani? Na nyimbo nyingi ambazo niliandika zamani. Yaani zamani nilikuwa na orodha ya nyimbo nyingi sana kabla sijatoka. Yeah. Kwa hiyo hata hiyo Tamaa Mbele ilikuwa ni wimbo ambao nilishauandika. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni story ya kweli au ilikuwa tu ni kwamba umeona tu mazingira kwa sababu
Huo wimbo ulikuwa ni historia kweli kwa sababu haukuwa na uzito eti mpaka mimi nikaanza nao pale. Lakini kwa sababu ya mimi kwa sababu mimi ndio unanihusu na yani nilikuwa nauona, yani ni historia kweli ya kwangu ya katika hatua
unakuhusu kivipi ukisema hivi? Ilikuwaje? Hebu tuambie achana na maneno ya wimbo.
maneno ya wimbo
Ni wimbo ni dakika 3, lakini ukitueleza, ukitupa picha ilikuwaje?
yeah. Ule wimbo unahusiana na matukio ambayo nimepitia. Ulikuwa ni wimbo wa mapenzi na mimi nilipitia maisha hayo ya mapenzi na ikapelekea kupoteza kabisa yani ule uaminifu kwa wasichana wengine. Yeah.
Rudi kwenye mwanzo kwenye studio pale, mliishia wapi baada ya kufanya zile kazi ukafanya, mliishia wapi na yule jamaa?
Tulifanya nyimbo 14 kwenye studio hiyo moja.
Moja.
Kipindi hicho mimi sijui studio yoyote. Kipindi hicho sijui radio yoyote. Simjui mtu yoyote zaidi ya kuwaona tu juu. Hata kipindi hicho kina Matonya pia walikuwa wanakuja, na pale studio kulikuwa kuna JI huyu wa kidato kimoja, yeye naye alikuwa yuko lebo pale pale. Yeah. Kwa mimi na JI ni watu ambao tumekuwa pamoja tangu utotoni. Yeah.
Kwa sababu hata ule wimbo wa Binti Kimanzi kabla ya kurudia na Bushoke original version pia tulifanya na JI. Yeah.
Na sasa umesema umekaa pale kwenye lebo, lakini kulikuwa kuna faida yoyote ulipata kukaa kwenye lebo au ilikuwa?
Kuna faida kubwa sana kwa sababu pale ndio pamenifanya leo hii mimi kuwa hivi. Yeah, lakini hatukufanikiwa kupasua pamoja, yani kufanikiwa pamoja, yani mimi kutoka kwangu haikuonekana kwamba nimetokea pale, kwa sababu yule bwana alikuwa na interest na muziki na ile ilikuwa ni kama home ghetto studio. Yeah. Kwa sababu maisha ya kwao ni wanaishi Kiislamu sana. Yeah. Lakini kwao tu yeye ni mtu ambaye anapenda sana muziki. Kwa hivyo kuna wakati fulani alikuwa anatakiwa aende nafikiri Misri. Aha, akaniambia bwana, mimi naenda kusoma. Naenda Misri. Lakini wakati naondoka sitakuacha bila kuwa na mtu wa kukushika. Nitakutafutia mtu asikilize kazi zako. Kama ataona unaweza ukafanya kazi, basi atakutafuta, mtafanya kazi. Na mimi akanipatia namba ya simu kwenye karatasi, namba ya Dickson Ponela Dizo. Nikaachana naye hivyo. Nikabidi aondoke kweli, na mimi nikarudi Kimanzi. By that time kule kukuwa na simu, wala hata hakukuwa na umuhimu wa kutunza namba. Ya ilinipotea, hata sikuelewa ilinipoteaje hiyo namba. Kwa hiyo sikuwahi kumtafuta Bro Dizo. Ikaenda mwisho wake, kumbe Brother Dizo huku baada ya kupewa zile kazi zangu nyimbo zote 14, maana yeye akamwambia bwana, pale studio kwangu mimi kuna watu wawili ambao na nilikuwa nawaona kwamba wanaweza, 20 na JI. Akamwachia kazi zetu. Sawa sawa. Wakati ameondoka mimi sijui chochote, ikawa imekapita mwaka, miaka miwili. Kumbe huku yule Brother Dizo alikuwa ameshajaribu kutaka kupima uzito wa zile kazi. Yeye akiangalia na yeye akisikiliza pia anaona kama kuna kitu fulani. Kwa sababu hata hiyo Manemane pia ilikuwepo, hata Maisha ya Bongo pia ilikuwepo katika hizo nyimbo 14. Kasoro hizi Tamaa Mbaya na nyingine ambazo nilizitunga huko mwishoni. Umeona? Kwa hiyo naye akaanza kujaribu, akaanza kupiga Binti Kimanzi, yeye na Dijaro Arungu. Yeah. Yeye akiwa anasaidiwa na kina Brother Ores Kawau nani kwa vipindi tofauti, wakawa wanajaribu kina Allen Peter Kasiga, wakawa wanajaribu. Ni mmoja kati ya watu ambao pia vile vile siwezi kuwasahau kwa sababu nimepitia kwao. Yeah. Nimepitia kwao na hakuna chochote ambacho mimi kingenifikia bila ya support yao.
Wow.
Yeah. Yeah, umeona?
Wakawa wanajaribu. Wewe ulikuwa unasikia lakini.
Wakajaribu, mwisho wa picha. Mimi huko wakati huo hakuna radio ambayo inafika zaidi ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa mimi sina chochote ninachokijua huku. Yeah. Mwisho wake sasa watu wanaotoka huku wakija. Mfano baba. Baba aliwahi kuwa na semina fulani akawa amekwenda Kibaha kwenye mambo ya maana alikuwa anahusika katika bodi ya korosho. Yeah. Anakawa anaona anaonyeshewa vidole kwa sababu ile Manemane original version yake ilikuwa nimejitaja jina halisi. Umeona? Kwa wale wazee wenzio wakawa kama wanamjua kwamba huyu ule mtoto ambaye wakati huo alikuwa anapiga wimbo anasema huyu mwanamuziki tunamtafuta. 20% mwenye yuko wapi?
Wakati huo ulikuwa unajiita jina halisi au 20% ilikuwa jina?
Nilikuwa naitwa 20% lakini na jina halisi.
Hilo jina la 20% kwanza lilikujaje, alafu tutaendelea hapo.
Nilitoka wakati ambapo nimeshaanza kukata tamaa.
Oh.
Yaani kiuhalisia. Yeah. Yaani maana mimi mwanzoni nilikuwa naitwa Akili. Maana mimi ni Abasi Kinzasa Alipakale. Kwa nilikuwa naitwa Akili. Na kweli nilikuwa najiamini sana na nilikuwa najiona nina akili kweli na naweza sana. Lakini baada ya kujaribu nikarekodi nyimbo mpaka 14. Alafu sijatoka kwa sababu kwa wakati huu ambao mimi nimeshapoteza hata namba za Brother Dizo, nilikuwa nimeshaachana hata na muziki wenyewe.
Kwani nyimbo zile ulijaribu kuzipeleka kwenye maredio wakati umemaliza kurekodi?
Kwa wakati huo mimi umri wangu kwanza ulikuwa hata sipajui hata radio hii moja.
Sijui hata radio moja.
Wakati unarekodi ulikuwa na miaka mingapi?
Kuanzia miaka 15, 16.
Wakati unarekodi.
Yeah. Sasa akawa anashangaa shangaa, inakuwaje? Sasa mwisho wake wakiwa hotelini ule wimbo ukapigwa tena. Ulipopigwa
Upigwa redioni.
akasikia tena na jina lake kabisa. Afu yeye waga alikuwaga mwanzoni haamini katika uwezo wangu huo wa kuimba. Alikuwa anaamini mimi katika mambo mengine hasa darasani. Sawa sawa. Kwa alikuwa anaamini labda kwenye udokta au kitu fulani au kitu kingine ambacho kinatokea darasani. Kwa hiyo hata tulikuwa tuna mikwaruzano kwa sababu ya swala hilo la mimi kupenda muziki na yeye kutaka nifanye vile anavyotaka. Yeah. Kwa hiyo aliposikia vile, afu mtangazaji naye akasema vile vile kama anavyosemaga, maana ilikuwa kile kipigwa lazima waseme 20% kokote aliko, kama kuna mtu anamjua au kama wewe mwenyewe unatusikia, utembelee radio, uje radio tukutane. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni wakati ambapo tayari watu wanakuja ma 20% kibao wanapandisha pale Magic FM pale. Wakikutana pale na Brother Dizo, brother anawaambia, tuimbie nyimbo ya 20% inaitwa jina fulani. Mtu ashindwa kwa sababu watu wote wameclaim Mane Mane na Binti Kimanzi. Lakini yeye mwenzao kumbe huko anazo 14. Yeah, kwa pale mtu anashuka Mane Mane nzima, fresh. Sasa niimbie nyimbo fulani.
Anamtajia jina tu hapo.
Namtajia. Bwana, sisi tunamtafuta 20. Na mimi Brother Dizo ilikuwa kuna wakati alishawahi kuniona, lakini sio ile kwa kukaa kwa ukaribu au kuongea naye, ila aliwahi kuniona alipokuwa amekuja kule kwa Brother Safe. Yeah. Kwa alikuwa anamtafuta mtu ambaye anaijua picha halisi ya huyo mtu. Yeah. Kwa
Ikawaje sababu aliposikia?
kabidi atoke huko sasa. Kwa wakati huo mimi siishi nyumbani.
Mshua.
Yeah. Kwa hiyo alipotoka huko ikabidi amfuate mama. Amwambie huyu mwanao wewe ushawahi kumuona hapa? Mama ikabidi amuulize kwa sababu ila mimi na mama huwa tunakutana. Yeah, namvizia naona baba yule kule sometime naenda kwa bi mkubwa. Ili mradi asiwe anaamini vitu anavyovisikia kutoka kwa watu kwamba mwanao sasa hivi huko anaishi hivi au a. Ilikuwa sipotezi muda bila kwenda kukutana naye. Kwa hivyo mama akamuuliza, wewe unayetembea au unayekwenda huku na huku ndo nikuulize. Sio mimi. Wewe mimi najua lazima unaye na mwanao. Sasa mimi hapa siwezi kumtafuta wala siwezi kumpelekea pesa. Mpatie shilingi 50,000. Wakati huo ni pesa nyingi. Yeah. Watu wenzake wanamtafuta kwenye hizo shughuli zake anazozipenda mwenyewe huko mjini. Yeah. Mama akamwambia mimi nitamuona wapi? Labda Laimu. Yaani na mdogo wangu ananifuata. Kwa sababu huyo mdogo wangu huaga kokote niliko lazima yeye awe mtu wangu wa mgeni wangu wa kwanza. Yeah. Basi ikabidi ndio atafutwe Laimu apewe ile pesa. Sasa mimi kwa wakati huo pia nilikuwa na majanga yangu mengine. Kwa hiyo nilivyoona eti mama, maana Laimu akashindwa kusema baba amekupa, ikabidi naye aseme ni mama ndio amekupa. Mimi nikajiuliza kusema mama itakuwa tu anajiongeza kuona mimi labda maisha yangu huku mtaani ni maisha mazito, anaamua kunipa pesa, lakini sio kwa kusema kwamba eti mimi natafutwa huku afu mimi mwenyewe nipo hapa hapa nisijue mimi ajue yeye mtu yupo tu nyumbani huko. Hapa kutakuwa na issue. Kwa mimi nikajichukulia tu kwamba ile hela nimepewa nifanyie mambo yangu.
Ishi uko na majanga gani au huwezi kushare na sisi?
Hiyo nafikiri ni issue ambayo sio nzuri. Sio nzuri.
Mashabiki labda wanaweza wakajifunza kitu.
Hapana, vipo vitu vingine tutavitoa hata kwenye filamu.
Mshua alitoa hela alafu wewe ukujua.
Yeah.
Lakini je, yeye alijua kwamba ukuwahi kutumia hela yake kwenda kwenye kutafuta nani?
Yeye hakujua kwa sababu yeye la kwake lilikuwa limeishia pale. Anajua kwamba huyo atapokea pesa na hatojua kama nimetoa mimi na atafanya hivyo hivyo. Yeah.
Na baadaye mambo yalivyoanza kuchanganya sasa nyota inaonekana.
Tumewasiliana.
Tukumbushe visa vile vitatu vilivyotokea hapo katikati ulivyoanza kufanikiwa. Je, yeye aliwahi kukalisha chini akwambia bana huu muziki acha au mimi nilikwambia sijui nini au
Hapana. Aliniambia, mwanangu, mimi nilikuwa sijui kwanza kama unaimba hivyo. Yeah. Kwa wakati huo kweli mziki ilikuwa ni uhuni kwa sababu ya wengi wetu walikuwa hawana Kitu cha msingi. Ni kama vile zama hizi zinavyoanza kujianza tena yani. Yeah. Yeah.
Turudi kwenye, kuna jambo moja tulikuwa tunazungumza hapa nyuma kuhusiana na wewe kufanya sinema, tukaishia katikati na ikatokea kwamba ni jambo zuri.
Yeah. Yeah. Kwa hivyo, yeah. Kwa hivyo basi ikabidi mimi nikaishi tu maisha yangu kama ya kawaida tu, nikanunua vitu ambavyo niliona kwamba hivi hapa ndo labda ndo lengo la kupewa pesa hii. Yeah. Nikaendelea kuishi zangu. Sasa kuna siku moja akaja rafiki yangu moja anaitwa Mustafa Maliki M2. Kama ushasikiaga hata kwenye Maisha ya Bongo original version, maana zile ziko mbili kama Binti Kimanzi hivyo hivyo. Lakini kwenye Maisha ya Bongo kuna mtu anamtaja kama M2, Mustafa Maliki. Yule alikuja, alipokuja sasa yeye aliposikia kwamba huku mimi natafutwa, akaona mimi nimechoka kusikia kwamba eti huyu anatafutwa na kati mimi najua mpaka alipo. Siku hiyo babake alikuwa na magari magari, mzee Maliki, sasa hivi ni marehemu. Ikabidi yeye achukue gari ya moja ya baba yake Aisi, akaileta njia ile mpaka kuja Kimanzi. Alipofika Kimanzi, akafika mazingira tu ya stendi pale, tulikuwa tunapaita Mwapu Camp. Tulikuwa tunapaita Mwapu. Akanikuta. Akaniambia mguu huu kwako, kwa nini? Akanielezea. Kweli mimi ndo nikaanza kuamini sasa, kumbe ndio maana hata ile mwezi uliopita nilipewa pesa niondoke zangu town. Kabidi ndo nikaja zangu sasa town na Mustafa. Tulipofika pale Mbagala pia nikakutana na rafiki zangu wengine kina Vampire, Mshamu, wote wakawa na habari hizo hizo kwamba wewe ulikuwa wapi, watu huko wanakutafuta, kwani wewe umekuwaje, au muziki ndio ushaacha? Naambia twenzetu ni nikasikia ninachotafutiwa. Ndio ikabidi tukafika sasa Posta. Tufika Posta tukaenda pale Magic Channel 10. Tukakutana na Dizo. Dizo, brother Dizo tulipokutana naye hakunipa mtihani wowote. Yeah.
Sababu alivyokuona
Alijua tu kabisa kwamba sasa yeah, alikuwa ni huyu.
huyu ndo nakumbuka kama nilimuona.
Yeah. Kweli akamalizia taratibu zake za pale ofisini, tukatoka naye tukaenda naye kwa mamu. Tulipofika kwa mamu, basi kuanzia hapo maisha yakabadilika, tukarudia nyimbo za kurudia, tukafanya kazi.
Kopi.
Yeah.
Biashara kwa mama iliendaje?
Mimi nilikuwa naongoza mauzo muda wote mpaka anamaliza, anaacha kufanya biashara.
Anaacha kufanya biashara.
Labda upande wa gospel ndio naweza nikasema kulikuwa na mwingine wangu anayenifuatia au aliyekuwa amenizidi.
Ulitengeneza filamu na
Ilikuwa inaitwa 20% Furaha Iko Wapi.
Furaha Iko Wapi?
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye mambo ya sinema?
To be honest, mimi nilifanya filamu ile, ilikuwa ni idea on time, kwa wakati ule ilikuwa ni idea ya Brother Gideon Lewanga ambaye ni Gido, na ndio aliyosimamia ile movie mwanzo mwisho. Lakini kwa wakati ule pia mimi niliona ni wakati mzuri kufanya filamu, kwa sababu mimi kwanza tukiachana na wanamuziki, mimi nilikuwa najua mimi nitakuja kufanikiwa kwenye filamu au pengine ndio nitatokea huko. Yaani nguvu yangu kubwa ya kujiamini nilikuwa, kwa sababu kwa wakati, hata wakati ambapo niliachana na muziki nilikuwa nipo kwenye kundi ambalo linaitwa Solidarity Youth Group, yeah, SYG. Yeah. Kwa hivyo ilipokuja idea ya kufanya movie, mimi nikasema hii ni idea nzuri. Tena movie ambazo zinabeba nyimbo zangu, nikasema ni vizuri kwa sababu kwanza kwa wakati huo zilisambazwa habari kwamba eti mimi nimekataza nyimbo zangu zisipigwe redio yoyote.
Kipindi hicho unafanya filamu.
Hapana, kabla, yani katika mwaka 2007 2008. Yeah. Kulikuwa na vita kubwa.
Kulitokea nini pale?
Mimi sielewi, lakini kubwa zaidi mimi nafikiri nilikuwa niko tofauti na wasanii wenzangu katika mifumo yao ya kuishi.
Yeah.
Wewe kuna mtu alikuwa approach kwenye biashara ya kimuziki ndo ikatokea hivyo?
Yani kulikuwa na, labda kuwa mkweli, kulikuwa na radio fulani. Yeah. Hiyo radio ilikuwa inasimamia matamasha fulani. Katika kusimamia kwake hayo matamasha, walikuwa hawana respect wala hawana nidhamu ya kazi, kwa sababu hata kama tunategemeana au hata kama nakutegemea kwenye mtazamo wako, lakini pale unapohitaji kufanya kazi na mimi, nitafute, nipange, niambie. Kwa sababu kwa wakati huo kuna watu wengine wanakata mkaa huko, wanasema nikifukua mkaa wangu tu namleta 20%. Kwa hiyo pengine wao walishapatana na mimi, walishanipa mkataba wao. Kwa hiyo ikitokea kwamba wewe kwa sababu ni mtu fulani unaandaa tu matukio yako, alafu eti majina yetu tunayasikia tu kwenye redio yako kwamba fulani atakuwepo, na ukisikia unatakiwa uende tu ukachukue chochote walichokufikiria wao. Mimi hilo swala kwangu lilikuwa ni gumu. Yeah. Kwa hiyo mwaka wa kwanza nilikubali kufanya nao. Lakini wakati tunafanya nao namuuliza brother Dizo kwamba huu ni utaratibu gani? Sio kila mtu anatokea katika mikono yao. Kwa hiyo wakikutana na mtu kibiashara, basi wafanye naye biashara kwenye respect. Yeah. Tumekuta wasanii wakubwa wakubwa wanapewa 150,000, wanapewa laki na 300,000 sijui. Unashangaa. Alafu sio kwamba wamebageni, wamekupa sababu labda bajeti yao au labda tunahitaji kusaidia nini au kuna vitu gani.
Yeah.
Hapana, ila tu unasikia tu jina lako radio, wewe upo kwenye show, na kwa wakati mwingine eti wanakulazimisha wewe uone ni fahari kutajwa na wao. Kwa upande wangu mimi ilikuwa sio hivyo. Kwa hivyo utofauti wangu mimi na wasanii wengine katika mifumo ya kazi yetu, hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza mimi kupigwa vita. Kwa hiyo hata sasa hivi nikikutana na vita yoyote, mimi najua inasababishwa na jinsi ninavyoishi na jinsi nilivyo. Yeah. Wakati ule nikaona hii sasa itakuwa ni opportunity yangu, kwa sababu radio zote zimeshaambiwa zisipige mziki wangu. Tena wameambiwa nimesema mimi mwenyewe. Na kwa wakati huo hata yule anayepiga mziki wangu tu kusema kweli simjui kwa sura. Sasa nitaenda wapi nikaongee naye au niwaambie kwamba mimi sijasema hivyo? Hapana, nifanye kazi iwafikie wale ambao tunawalenga. Kwa hiyo ndio maana tukafanya filamu ambayo ina nyimbo. Zile nyimbo ambazo sasa watu kama wanabana mchana kutwa, wakirudi kwenye majumba yao wanazikuta zinachezwa na huku watu wanatazama na filamu. Yeah.
Ikawaje baada ya sinema kutoka? Unaweza kutuambia uliona nini?
Ilivyotoka filamu zikaja tuzo 5.
Tuzo tatu.
Yeah.
Kuna sababu ambayo unaiona ilisababisha wewe upate tuzo ama kulikuwa na waandaaji wa
Ni filamu. Sababu iliyosababisha nipate tuzo ni filamu. Kwa sababu gani? Filamu yangu ilitazamwa sana, mpaka sasa hivi bado inatazamwa. Alafu vile vile imewagusa watu, alafu pia imewafanya wameelewa mimi muziki wangu huwa nautunga katika mazingira gani, sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa na washabiki au nina washabiki wengi sana wa muziki ambao nimewachukua kwenye filamu. Yeah.
Na baada ya kupata tuzo sasa, kuna vitu vingi viliendelea pale katikati, na waandaaji pia waliotoa tuzo walikuhitaji pia kuzunguka kwenye matamasha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna tofauti ya lugha pale ama kulitokea nini? Na
Sijawahi kutafutwa na waandaaji wanaoandaa tuzo wala wanaosimamia tuzo hata siku hii. Ninachokijua ni kwamba nilishawahi kualikwa au kuambiwa kwamba tuna semina nominees wote ambao tunashiriki kwenye tuzo. Basi cha pili, labda siku ambayo unapokea tuzo 5 sijakuwepo kwa sababu pia hivyo hivyo kulikuwa na mkataba nimeshaingia na watu Tabora. Sawa sawa, nilikuwa nafanya show uhaziri pale, na hata tuzo zinavotoka tulikuwa tunatazama mule mule ukumbini, show imesimama, kila kitu kinaendelea na party ilianzia kule. Yeah. Yeah.
20 wewe na Manuota mlikutanaje? Kwa sababu inaonekana kama kuna ngoma nyingi sana umefanya na Manuota.
Yeah. Mimi na Manuota tumekutana kuanzia kwenye albamu yangu ya pili.
Na alitukutanisha Brother Dizo kwa sababu Manuota kwanza alikuwa yupo kwenye studio moja na Kameta, na nafikiri Kameta sijui alikuwa ni producer wa vipindi ama, lakini walikuwa wana ukaribu na Brother Dizo. Yeah. Kwa hiyo Manuota na mimi ndio tulikutana hivyo, tukarekodi wimbo wa kwanza Busara Ifuatu, haukufanywaga promotion, nilimba na Dully Sykes. Yeah.
Na kwenye kazi zako wewe na Manuota uhusiano wenu ulikuwaje?
Uhusiano wetu tumepitia maisha yote kama ndugu. Yeah, tuna siku za furaha pamoja, siku za huzuni pamoja, siku za kucheka, siku za kujiuliza. Yeah.
Na wakati Dizo anakusimamia alikuwa kama manager ama alikuwa yeye ana facilitate tu kufanya wewe shughuli zako?
Yeye alikuwa ni kama manager, yeah, pia ni kama brother, kwa sababu kwa wakati ule, kwa umri ule, lazima nilihitaji mtu wa kunisaidia, kunishauri jambo lolote.
Wakusaidia. 20% inasemekana wewe ni mmoja wa wasanii ambaye unalipwa hela nyingi sana kwenye show, na hata ukibageni na mtu kuna lugha wewe unamwambia kwamba yeye ndo ana kazi ya kufanya watu waje, sio wewe.
Hapana. Siwezi kusema nalipwa sana kuliko watu wengine, lakini tu nina msimamo kwenye ile kazi yangu ya. Alafu vile vile mimi sina kauli kali kali kama watu wanavyojua au muda wote. Yeah. Yeah, japokuwa niko napenda kwenda hivi kwa sababu mimi ni binadamu, sio nyoka. Nyoka ndo anaenda hivi. Yeah.
Na watu wasanii wengi huwa wanasema mimi bila kiasi fulani huwezi kunifanyisha kazi yako.
Yeah.
Wewe una kiwango fulani ambacho umeweka bana, mimi bila kiwango fulani hauangalii unaenda wapi au wapi.
Hapana, mimi naangalia mazingira, wakati na uhitaji wa kufanya hilo jambo. Yeah.
Na wasanii wengi ambao walifanikiwa sana kipindi chako walifanya matamasha nje, lakini mimi sijawahi kusikia wewe ukitoka nje ya Tanzania. Kuna kitu gani ambacho unafikiri kilikufanya ukabaki Tanzania?
Bahati mbaya mimi sio mtu wa matangazo, lakini sio kwamba eti sijawahi kutoka nje ya Tanzania. Yeah, lakini mimi sio mtu wa kusema eti jamani, oh, sasa hiyo ngoma fulani sijui ngoma wapi ya. Yeah.
Unakumbuka safari yako ni wapi na kulitokea nini labda kwenye safari zako?
Labda ile ambayo watu wanaichukulia kwamba eti nilikamatwa kule Kongo.
Kongo.
Yeah.
Hebu tuzungumze kidogo Kongo, ilikuwaje?
Kongo nilipokelewa na wanajeshi pamoja na polisi wengi mno, na ilikuwa ili watu waache kupiga kelele lazima upige risasi juu. Alafu nilikuwa nalindwa sana. Kwa hiyo watu wengine hasa wazawa wa Tanzania wakaidefine kama labda yule jamaa atakuwa akakamatwa. Yeah.
Lakini kwenye mapokezi kulikuwa kuna umati mkubwa ama ilikuwaje?
Ilikuwa polisi wengi na wanajeshi na wananchi pia wapo wengi, kwa sababu
Na wananchi Kongo, ulionaje mapokezi yako wewe mwenyewe kama msanii? Hebu zungumza kidogo.
nafikiri sijawahi kupokelewa sehemu nyingine yoyote kama nilivyowahi kupokelewa Kongo.
Kongo.
Yeah.
Na umewahi ulifanya tamasha mara moja tu?
Mara nyingi mno nimefanya Kalemi kwenye uwanja wa Stadi Sendwe. Yeah, nikafanya Bukavu pia, nikafanya Bukavu lakini show ya kwenye boti Bato Emanueli. Yeah. Pia nikafanya tena kwa wakati mwingine nikaenda kufanya show fulani hivi, ilikuwa ni ya kumsaidia mtu fulani anatafuta uongozi kule, wakati huo alikuwa anatafuta uongozi kule.
Kongo.
Yeah.
Tuzungumze, turudi nyuma, tuzungumze kuhusiana na swala zima la mambo yako ya mahusiano.
Yeah.
Ni mtu ambaye kwenye moja ya rekodi zako kuna mtu ulimuimba anaitwa Mama Neema kama sikosei. Ilikuwaje? Huyu Mama Neema ni nani na kwa nini ilitokea ilibidi uamue tu kusema?
Mama Neema ni wimbo haunihusu mimi moja kwa moja, lakini unayemhusu yupo ndani ya familia yetu. Yeah.
Na kwa upande wako tulizungumza kidogo kuhusiana na tamaa, tukasema tuachane na mambo hayo tutayazungumza. Hebu tuzungumze kuhusiana na masuala yako ya mahusiano ya kifamilia yakoje wewe binafsi?
Mimi bwana nakaribia kuoa, kwa hiyo muda si mrefu watu wajiandae kuita mtu shemeji, wengine waite wifi.
Mm.
Yeah.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Niko na watoto watano.
Mhm.
Yeah.
Unayemuoa ndo mwenye hao watoto?
Lazima.
Mhm.
Lazima yeye ndo anaweza akawa na huruma na hao watoto.
Ah, yani ni mama wa hao watoto wote.
Yeah. So mimi sijazaa na mtu mmoja.
Mm.
Yeah.
Watoto wote wamezaliwa na mama tofauti.
Hapana, wawili wamezaliwa na mama mmoja.
Mm.
Yeah.
Ah, mimi sijui uhusiano wako.
Nafikiri hapo unaweza kujua ni nani anaenda kuolewa hapo.
Mm. Hapana, siwezi kujua. Wewe ndio muhusika unaweza kusema.
Hapana, nitawaambia, lakini wewe kama utayafikiria vizuri maneno yangu utamjua anayekwenda kuolewa.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kituko kama mimi kunivumilia kunizalia watoto wawili, sidhani kama ni kazi ndogo.
Labda tuzungumze kuhusiana na uhusiano wako wewe na wasanii wengine ukoje?
Kwamba sitaki featuring.
Mm.
Mimi nataka sana featuring. Lakini kucheza draft na mtu unayemzidi kiwango ni kushusha kiwango chako. Kwa hiyo atakaye kuja kufanya featuring na mimi, basi tucheze wote draft kwenye kiwango sawa. Yeah.